Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni asubuhi nzuri tulivu ambao Mwenyezi Mungu ameweza kuwezesha. Basi tukiwa na afya, basi tunaendelea na masomo yetu na elimu yetu inayotupatia kupitia YouTube. Kama wewe ni mgeni au ndio umeingia leo, endelea kusubscribe, kushare na wengine waweze kupata faida za Dr. Sharifu kupitia miti na miti shamba na elimu anaitoa kupitia miti shamba. Basi inaweza ikakusaidia ndugu yangu au rafiki yako ana matatizo mbalimbali yanamsumbua. Basi Dr. Sharifu anajihusisha na masuala mengi na masuala ya tiba, maradhi mbalimbali yanayosumbua wanadamu. Basi Mwenyezi Mungu amemjalia uwezo ambao anao na elimu alionayo, basi inaweza ikakusaidia tatizo lolote na kusumbua. Uwe ni tatizo ambalo limesumbuka hospitalini, basi hujapata nusura, basi kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amemjalia, basi anaweza akakusaidia tatizo lako na ukarudi katika hali yako. Dr. Sharifu anashughulikia masuala matatizo mbalimbali. Anashughulikia masuala ya tiba asilia, pia anatoa tiba ambao inaweza kukusaidia tatizo lolote, liwe lisiwe la kichawi au liwe la kichawi. Basi ukiwa na tatizo lolote, basi unaweza ukawasiliana na akakusaidia tiba nzuri na ikakusaidia ukarudi katika hali yako vizuri kama zamani ulivyokuwa. Basi kama una tatizo ambalo linakusibu, fanya mawasiliano naye, anaweza akakusaidia na ukapata nusura kupitia kwa uwezo ambao anao. Basi Mwenyezi Mungu akawa amekuponyesha na ukarudi katika hali yako na ukaendelea na majukumu ya kazi. Watu wengi wamekuwa na maradhi mbalimbali yanawasumbua katika familia. Watu wengi wamekuwa wakiuguliwa mara kwa mara. Unakuta familia yote ni wagonjwa, unakuta familia imefanyiwa au imetumiwa majini au imetumiwa uchawi. Unakuwa unasumbua familia, unakuwa unawasumbua katika ndani za nyumba zao, unakuwa watu ni wagonjwa sana, unakuwa wanaumwa, wengine wako vitandani, wameshindwa, lakini wametumia kila dawa, basi hawajaweza kunusuru. Basi kwa uwezo ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia, basi anaweza akakusaidia kama una tatizo lolote, una mgonjwa yoyote yuko hospitalini hata miaka mingi, basi imekaa hata miaka 10, miaka 5, miaka 20, au na tatizo la kifafa linamsumbua kwa miaka muda mrefu, basi anaweza akakusaidia na akamtibu kifafa hata kama ni miaka 20, 30, na akapona akarudi katika hali yake vizuri. Hata kama una kichaa amesumbuka kwa miaka mingi, miaka 10, miaka 20, basi kichaa ikawa kinamsumbua, basi kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amemjalia anaweza akatibu kichaa huyo na akapona akarudi katika hali yake ya zamani alivyokuwa. Kama una majini yamekusumbua kwa muda mrefu, miaka 5, miaka 10, na umetumia kila dawa lakini bado, basi kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amemjalia, basi anaweza akakusaidia na ukarudi katika hali yako vizuri. Kama una uchawi au uzazi umesumbuka kwa miaka mingi, basi hujapata nusura, basi kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amemjalia anaweza akakusaidia uzazi wako, hiyo miaka 10, miaka 20, miaka 30, anaweza akakusaidia na ukapata uzazi vizuri bila shida yoyote. Pia kama una tatizo lolote la ndoa, umekuwa ni mtu ambaye unaandamwa katika kazi zako, pia anaweza akakusaidia. Uwe na kesi yoyote inakusumbua katika masuala yako, umekuwa ni mtu ambaye huelewani na watu, watu wamekuwa wakichukiana bila kujua kwa nini mtu anachukiwa, bila sababu za msingi. Kila mtu ukienda kumuona mtu unafanya kazi zako vizuri, lakini watu wanakuchukia, hujui sababu ni nini. Basi Dr. Sharifu anaweza akakusaidia na akakutengeneza masuala yako ya nyota na akarudi vizuri. Pia anaweza kukusaidia dawa za bahati, za kupendwa na watu, za kukubalika, za kuwa na mvuto mbalimbali unapokuwa umeenda katika kazi zako na masuala yako yakawa mazuri na akawa ya mwanga mzuri. Dr. Sharifu unaweza ukawasiliana naye katika namba zake za simu ambayo ni 0745 38 alafu 28 alafu 90. Hizo ndio namba zake za simu. Popote pale ulipo unaweza ukampigia na ukapata nusura na akakupa msaada na akakupa ushauri na akakupa elimu ambayo inaweza ikakusaidia na mgonjwa wako akapona na hali yenu ikarudi vizuri. Hata kama ni familia yenu imekuwa ni matatizo ya kuandamwa hapa na pale, pia anaweza akatoa kinga ambayo inaweza kuzuia usichezewe na mtu wala kuzuia wala kufuatiliwa na watu wabaya, na wakakuheshimu na ukaheshimika sehemu yote, iwe kazini, popote pale. Basi leo nimeleta dawa hii ambayo iko mbele yetu. Dawa hii itambulisha mbele yetu ni dawa moja nzuri kwenye masuala ya tumbo. Mti huu wengi mnaujua. Basi popote pale ulipo ukikutana na mti huu, basi nikueleze mti huu una maajabu mengi. Una masuala mengi unatumia katika masuala ya kutibu UTI, tumia kutibu masuala ya tumbo kujaa gesi. Unasikia tumbo lajaa gesi, basi chemsha mizizi yake, tumia kunywa, basi tatizo lako la mizizi itaisha. Tatizo lako linalokusumbua tumboni litaisha. Kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, basi tumia mti huu. Kama unasumbuliwa na UTI sugu, tumia mti huu. Kama unasumbuliwa tatizo lolote bawasili, tumia mti huu.
Kama unasumbuliwa na magonjwa tofauti ya tumbo yote, tumia mti huu. Wewe ugonjwa wote tumbo linakusumbua, linakukata mara kwa mara, ukiingia katika hedhi zako tumbo linakukata mara kwa mara, basi mti huu unaweza ukakutumia, ni mzuri. Lakini sasa ni mzuri ambao una matumizi mazuri. Pia unaweza ukautumia, ijapokuwa una uchungu, ladha yake sio tamu sana, ni chungu sana, basi unatibu masuala mengi. Pia mbegu zake za huu mti unazoziona ni dawa moja nzuri sana, ni kinga. Ukiwa nao mfukoni, unasafiri unaenda sehemu, basi kuwa na mti huu unaweza kukusaidia na ukawa masuala yako vizuri. Mimi nimeleta somo langu na elimu yangu. Mimi ni DR.SHARiFU. Endelea kushare, endelea kujulisha mtu yoyote mwenye namsumbua na msibu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaweza kumsaidia. Wa rafiki, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.